Pesa wameamka. Wananchi wenyewe wanasema Riggy G alituambia ukweli. Hao watu wanaiba pesa zetu za masomo yetu na kuja kuharibu hapa. Nimeona hata mtu wa Waria hapa. Kwa hivyo maandamano yatatoka Mandera mpaka Kisumu. Wangapi wako tayari? Tumeambia hiyo Inspector General, tumeangaliana macho kwa macho. Hata mimi leo navalia kama wao, wajue hata sisi sio kama kidogo. Tukaambia mkimguza mmoja wetu, vile walidhubutu kumuua Riggy G, Kenya haiwezi kuwa Kenya tena. Wangapi wanasema wakimguza yeyote tutatoka zote? Vile ambavyo unajua wazazi wengi hawajui watoto wataenda kusoma vipi. Sisi na Kibaki tulianzisha free primary education. Ni kweli si kweli? Badala ya Ruto kuendeleza mpango huo, ameharibu. Sijui grade 10 watu hawajui waende wapi. Wazazi walikuwa wakiambiwa, wewe kwenda beba mtoto wako kwenda naye Alliance High School, Kenya High, ukabishe. Maprincipal kusikia hiyo wote wakahama. Hakuna elimu Kenya ambayo inaendelea. Sisi tukichukua serikali mwaka ujao, sema mwaka ujao, tutahakikisha mtoto wa Kenya anatoka kutoka nursery school mpaka chuo kikuu, kwa sababu hao watu wameiba kura nyingi za pesa nyingi zaidi. Wacha kuambia watu watapeleka Singapore. Sisi kwanza, njia ya kwenda Singapore na kutema Singapore ni kudanganya wananchi. Njia ile safi, Kenya ni Kenya na sisi Singapore. Sisi tutainuana jiji sisi wenyewe kwa wenyewe. Watoto wa Kenya hawatakuwa wakifukuzwa shule kutoka secondary schools mpaka university. Tutaregesha Higher Education Loans Board. Tumesema hizi manyumba ambazo anaibia wananchi pesa, ile ambayo anaita affordable housing, hizo zote tutarudisha kwa makaunti na wananchi waregeshiwe pesa zao, kwa sababu ni wizi mtupu kabisa huyo. Wananchi hoye! Nairobi hoye! Lakini leo tumewaambia barua ambayo Martha Karua ameweka saini leo inaandikiwa William Ruto kama chairman wa National Security Council, na alafu deputy yake Kindiki na Inspector General huyu Kaji na waziri Musalia na wengine, kama hawatakomesha mambo ya goonism, sasa hakuna police service, ile iliyoko ni magoon wa Sakaja. Dunia nzima ilionekana Sakaja aende asiende, kwa sababu yeye alijivuna akasema hii maandamano ya 25th Gen Z itafanyika. Runinga dunia nzima ikaonyesha magoon wakibeba vitu vyao na polisi kuwasindikiza, ikaonekana kwa Al Jazeera, ikaonekana Ulaya mzima, ikaonekana kwa CNN. Tumesema mambo haya ya usalama na polisi, badala ya kuwa utumishi kwa wote, wamekuwa utumishi kwa Ruto. Hatuwezi tena, sisi tumeandikia dunia nzima tuseme lazima Kenya iendelee kuwa nchi ya demokrasia inayosimamiwa kikatiba. Wangapi wanakubaliana lazima ikae namna hivyo? Wangapi wanasema hatuwezi kuuziwa uongo tena? Wangapi wanasema hatuwezi kuuziwa hata uoga? Mko ngangari? Mko ngangari? Hata nimeona mwingine hapa ameandika who killed Amolo. Nataka nimwambie ndugu yangu hapa amefanya vizuri. Maswali haya lazima tuulizane. Hii ni nchi ambayo iko na uhuru wa kusema, uhuru wa kufikiri na uhuru wa kukaa pamoja kama wananchi. Asanteni sana. Ngoja tumpatie Mheshimiwa Attorney General kwa hapo karibu na Mheshimiwa Martha ndio wawasalimie. Na tunasema tunaelekea Mavoko kutoka hapa. Kuna watu wamegadamizwa Kenya hii, wamegadamizwa kila mahali. Tunaenda Mavoko alafu tutarudi tena Hapa Nairobi. Mheshimiwa Muturi ama Martha.
Haya. Haya, tuko hapo na mheshimiwa wetu Martha Karua.
Marikiti oye! Nairobi oye! Mambo sio poa, ni one term. Mambo mambo, Kasongo haja.